Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia kupitia pembe zote za ulimwengu. Hii ni sauti ya mtu aliaye ole. Hii ni sauti ya mtu aliaye ole. Na wakati ninapojaribu kukuzungumzia ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji kwa habari ya kwamba ni sauti ya mtu aliaye ole, nikikusisitiza kwamba uitengeneze njia na uyanyooshe mapito yako, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kwa maana ile siku ya hasira kali ya Bwana ili kuiangamiza dunia imekaribia sana kuliko unavyowaza. Naomba tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninasema asante kwa kunipa nafasi nyingine na kibali hichi hata kuweza kusema tena na wanao katika mwaka huu mwingine tena. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza, ninasema asante. Ninamkaribisha Roho Mtakatifu akawe pia ndiyo mnenaji mkuu kupitia kinywa hichi, kwa maana mimi sijui kunena inipasavyo, kwa maana yeye unena hata kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Ninaomba Roho Mtakatifu akaweze pia kuweza kumshuhudia ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji juu ya kile ambacho nimeweza kukipewa kama ujumbe kwa dunia, ili kila mmoja ajue ni hatua gani anayopaswa kuichukua, kwa maana ile siku ya hasira ya Bwana iliyo kali imekaribia. Kadri tunavyozidi kuingia katika mwaka mwingine mpya, ndivyo ambavyo waovu wanavyozidi kuisogelea ile siku na saa na tarehe na mwezi na mwaka ambao Bwana ameuandaa kwa ajili ya kuangamiza waovu, pale ambapo wanapoelezwa kweli ya neno la Mungu kwa habari ya kubadilika na kuacha maovu yao. Hakika msipotubu na kubadili mwenendo yenu, siku ya Bwana ni siku ya giza na utusitusi na mawingu. Ni nani awezaye kusimama mbele ya hasira yake? Ni yule tu atakayekubali kujiosha na kujitakasa kwa ile damu iliyomwagika msalabani miaka 2000 iliyopita, kwa maana ndiyo damu pekee iwezayo kutusafisha na kutuondolea maovu na dhambi zetu, na tukaweza kuishi katika kutetemeka pale ambapo tunapolisikia neno la Bwana. Maana maandiko yanasema, ni nani yule Mungu atakayemtazama? Ni yule anayetetemeka anaposikia neno lake na kubadilika. Moja kwa moja ninaamini kabisa katika maombi haya ya mwanzo wa somo hili, naamini wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji una wajibu wa kufanya baada ya hitimisho la somo hili. Karibu kwa ajili ya kuweza kufuatilia vyema kabisa kile ambacho Mungu anataka. Na moja kwa moja unayetega sikio lako unanipata kabisa kwenye chaneli hii ya Yerusalemu TV katika nchi ya Tanzania. Hivyo moja kwa moja niweze kuchukua nafasi hii kwenda kusoma ujumbe wa kichwa cha somo unaosema, ole wenu mlio waovu, mliotamani kuingia ama kuuona mwaka mpya, kwani ni kuitamani siku ya Bwana iliyo karibu, na ni giza na wala si nuru. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, Wengi tumetokea kufanya sherehe, wengi zimeadhimishwa sherehe mbalimbali nyingi tu, na nimetoka kuweza kuelezea kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyoweza kunijuza tangu sherehe mliokuwa mnaiadhimisha ya mnayoidai kwamba ni Krismasi ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na ilihali Bwana aliponijuza akasema si kweli, hamumwadhimishi yeye bali mnaadhimisha kisicho Mungu. Sasa siku ya leo pia ameweza tena kunipa ujumbe huu ambao unasema ole wa waovu walioitamani au waliokuwa wanatamani katika mioyo yao waweze kuingia tena mwaka huu 2024, kwani ni kuitamani na kuikaribia ile siku ya Bwana ambao ni giza na wala si nuru. Kwa mujibu wa kifungu hichi kinavyoelezea katika Amosi 5 mstari wa 18 inasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza na wala si nuru. Kwa nini kuitamani ninyi mnaoitamani siku ya Bwana? Ni kweli watu wengi tulikuwa tukitamani kuingia mwaka 2024, na wakati tulipokuwa tukitamani kuingia mwaka huo 2024, tambua neno moja tu kwamba umetamani kuingia. Je, umetamani kuingia kuendelea kuongeza makosa ama kuyaondoa makosa? Kwa maana kadri miaka inavyoongezeka ndivyo maasi na dhambi za wanadamu zinavyoongezeka. Kwa maana hata Yesu Kristo mwenyewe aliweza kusema kwa kupitia kitabu kile cha Mwanzo, akasema wanadamu walivyokuwa wakizidi usoni pa nchi, ndipo maovu na dhambi, ndivyo ambavyo pia wanadamu walivyokuwa wakizidi kuongeza maovu na dhambi. Kwa hiyo kuna wengi wanatamani na wameingia kweli kabisa katika mwaka huu mpya 2024 na miaka mingine ambao bado wengine wataendelea kutamani kuiona, lakini ni kuikaribia ile siku, kwa sababu mwaka umebeba siku, na hiyo siku ni siku ambayo Bwana ameiweka, ameiandaa kwa mujibu wa vifungu hivi ambavyo vinavyotuelezea. Kwa hapa neno la Mungu linamaanisha nini? Kuwa katika miaka tunayoiendea na hii tuliyoianza 2024 na hiyo ambayo itaendelea ni miaka iliyobeba robo shikarabasanta, ni miaka iliyobeba ile siku ya Bwana ya giza na wala si nuru. Na moja kwa moja ni watu wanapokuwa wanatamani, ili hali bado wanaendelea kushikilia madhambi, ili hali bado wanaendelea kushikilia makosa, wasitake kuachilia maovu yao yakae mbali nao. Moja kwa moja wanapotamani kuingia mwaka na wakaingia, ili hali hawataki kubadili mwenendo, ni kuitamani siku na ni kuikaribia ile siku ya Bwana kwa mujibu wa kifungu hichi cha Biblia kinavyoelezea katika hii Yoeli. Tumuone Yoeli anatuambia nini. Kitabu hichi cha Yoeli, Yoeli 2 mstari wa 2 unasema kwamba ni kuikaribia siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu. Kwa hiyo giza kuu litaifunika dunia na kabila za watu. Hata kwa mujibu wa kifungu hichi cha Isaya Cha Isaya 60 na ule mstari wa pili. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, Isaya 60 na ule mstari wa pili unaeleza hivi, unatuelezea kwamba maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Giza litafunika kabila za watu. Tunaona namna ambavyo kabila, jamaa mbalimbali katika ulimwengu wote wanapogubikwa na maafa kama matetemeko, kama vimbunga, kama tsunami iliyopiga Japani tarehe 1 ya mwezi wa kwanza na kadhalika, tunavyoona magonjwa, tunavyoona matope yanatoka katika milima, mioto. Hilo ni moja ya giza linaloifunika dunia, na watu wako kwenye giza, hawatambui kwamba ni wakati wa kisasi cha Bwana. Sasa huo ni mwanzo tu wa utungu. Giza kuu, naongelea kuu zaidi, linakaribia kadri miaka inavyokuwa inasogea. Kama hii tunaona 24, wengine moja kwa moja tunajua itafika tena 25. Watafurahia, watachekelea, watafanya na sherehe kama zilizofanyika, watapiga na mizinga yao, watapiga na baruti zao kama tulivyoona katika pembe za dunia. Lakini ni giza kwenu, mngalijua kwamba mnaikaribia ile siku, hata hiyo nguvu ya kupiga hizo baruti za kuisherekea hiyo siku zisingalimo mioni mwenu. Kupiga hizo baruti, kupiga hayo, wengine wanajikuta wanachukua kabisa kwamba ni mwaka mpya, wacha tupige baruti, wacha tupige. Wengine wanaamua kabisa kuamua kupiga, tunaongelea kupiga, yani tunaweka kama kupiga nini hivi, miziki, watu wanaamua kupiga nyimbo, watu, fataki. Kwa wengi tunaona namna gani ambavyo wameisherekea, lakini wasijue kwamba katika miaka hii 2024 na miaka tunayoendelea ni giza na wala si nuru. Kwa zipo fataki zimepigwa katika mataifa mbalimbali, zipo baruti zimepigwa kwa ajili ya kusherekea, tena iliali usiku wa manane, usiku wa saa 6. Na iliali wakifanya hivyo hawajui kwamba Mungu akatenga nuru na giza, giza akaliita usiku na nuru akaiita mchana. Kwa hiyo moja kwa moja tumeona sherehe nyingi zimeshereheshwa usiku wa saa 6, saa 7 na kuendelea, na ilihali wakisema ndio wameingia nini mwaka. Lakini ukisoma maandiko utaona hata pia kwa mujibu wa kifungu hiki cha Mwanzo utaona kwamba Mungu alipokuwa akifanya uumbaji wake anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Akaumba tena. Alipoumba tena kwa maneno yake, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa tunaona kwamba ni namna gani katika sherehe hizo wengine walikuwa wakiendelea kufanya maovu, na huku wakifurahia wameingia. Wengi wakifanya uzinzi, manake maovu mengi yanafanyika usiku. Maovu mengi yanafanyika usiku huo wa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, uovu. Kwa ndo maana neno hili linasema ole wenu mlio waovu na mliotamani hata kuingia huu mwaka mpya, kwani ni kuitamani ile siku ya Bwana ya giza, wala si nuru. Kwa maana hata matendo mlioyatenda baada ya kusherekea hiyo saa 6 ni uchafu mtupu, ni uovu. Yaani mwaka mpya badala muwe wapya kwa matendo mapya, basi ndo mnaongeza uovu. Ndivyo uovu ulivyoongezwa katika huo usiku ambao mliudai. Mnaonisikiliza, ndugu wa Tanzania, ndugu wa Kenya, ndugu wa Uganda, ndugu wa watu wa Somalia, Sudani, Marekani, Japani, India na yote kwa ujumla. Ndivyo vitendo ambavyo mlivyovitenda katika usiku huo, huku mkitamani mmeingia katika mwaka mpya, lakini hamjataka kubadilisha mienendo yenu hii ya hii zamani ya mwaka uliopita ambao tunasema tayari umepita. Muache matendo yenu ya zamani na mfanywe kuwa wapya kulingana na mwaka huu mpya mliouanza. Kwa ni kuikaribia ile siku ya giza na utusitusi na mawingu. Maana uchafu mwingi uliofanyika unapelekea hata ile siku ambayo Mungu hata kama alikuwa ameiweka mbali ailete karibu aweze kuangamiza. Na ndicho tunachokiona pia kimetokea katika nchi hiyo ya Japani. Tarehe hiyo moja, wengine wanafurahia, wanachekelea, lakini kwao ni giza. Tena ni giza na wala si nuru. Walitegemea kwamba katika mwaka huo washerekee, na ili hali hata yamkini wengine walikuwa wakisherekea usiku huo kwa machafu ya kila namna. Na Mungu ndipo kulipopambazuka, ndipo alipoona kwamba ayalete hayo aliyeamua kuyaleta katika hiyo nchi ya Japani. Na sio tu Japani, watu wako kwenye mizani. Yaani Mungu sasa hivi bado yuko anapima. Je, mnaongeza makosa kadri miaka mnavyoingia miaka mipya, ama kwa kuwa ni miaka mipya basi mmefanywe wapya, hata mienendo yenu iwe mpya, matendo yenu yawe mapya? Lakini sivyo. Ndio maana nimepewa neno hili. Na hata waliokuwa wakiadhimisha kwa sherehe za fataki, na hata waliokuwa wakienda katika nyumba za ibada kwenda kusema tunamshukuru Mungu kwa matoleo yao, kwa sadaka zao, hata huo usiku wa saa 6 ambao siku haianzi kwa mujibu wa Biblia, hatuoni mahali panapoelezea kwamba siku inaanza saa 6 za usiku. Kwa wanaenda tu huo usiku, wengine kufanya uovu. Maana watu wengi, hata watu wanaolewa wanalewa usiku. Watu wanaofanya uzinzi kwa kuchukua wake za watu wanafanya usiku. Kwa wanapenda mambo ya giza giza, wanapenda mambo ya usiku, kwa maana wanawaza kwamba Mungu hawaoni, lakini ameona uovu wenu. Na ndipo aliponiambia, kwa nini kuitamani? Kwa nini waliitamani kuongeza huu mwaka na miaka mingine tena inayoendelea 25, 26?
mpaka 30. Kwa nini kuitamani? Basi kama mnaitamani, basi mtamani kwamba Mungu amenipa kuona tena mwaka kwa neema yake, basi nibadili mwenendo. Manake wapo ambao hawajauona mwaka, si kwa sababu ni waovu sana kuliko ninyi, bali ni wema wa Mungu umewapa kuingia, lakini bado mmeingia kwa kusema mnasherekea, kwa kuingia mkisema kwamba mnafurahia, lakini kuongeza makosa ili kuisogelea karibu siku ile ya giza na utusitusi na mawingu, na wala si furaha wala si shangwe. Na ndipo aliponijuza ya kuwa anazichukia pia sikukuu zenu mlizoziadhimisha, sherehe zenu, furaha hizo, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Amosi. Na alipokuwa akisema na mimi, moyo wangu ulijaa huzuni. Nilisikia ndani yangu kutokusaziwa nguvu yoyote, maana neno hili linaingia mpaka kwenye mifupa, linasaga mifupa, kwa maana ni siku ya giza, wala sio siku ya kusema ni kupambazuka kwa mema, bali kwa mabaya. Maana Amosi 5:21-24 inaeleza hivi, inaeleza kwamba mimi nazichukia sikukuu zenu. Anadiriki kueneza na kusema anazichukia sikukuu zenu, hizo sherehe mlizozifanya za fataki usiku wa manane, ili hali mnaongeza makosa kuikaribia ile siku ya hasira yake. Kwa anachukia sikukuu zenu na anasema nazidharau, nami sitapendezwa na manukato yenu ya dini. Kwa Mungu hajapendezwa na manukato yenu ya dini ya huo usiku, hajapendezwa. Maana wengine wameenda katika nyumba hizo za ibada, wamevaa uchi, wamevaa suruali wakisema kwa sababu ni usiku, wakidanganya kung'atwa na mbu, wakidanganya kwamba ni vazi la usiku. Wanawake naongelea, wakiendelea kuongeza makosa na kupelekea hata waliokuwa wamehudhuria baadhi ya wanaume kuwa tamani. Maana maandiko yanasema, tunajua kabisa katika sheria za Mungu zilizoandikwa katika Biblia kwamba mtu asitamani mke wa jirani yake. Kwa hiyo hata mavazi yaliyovalika huo usiku, wanaosema ni usiku saa 6 hiyo, kwenda kwenye nyumba za ibada kukesha, mnasema mnakesha naye, lakini mlikuwa mnakesha na uovu, kwa uovu. Mnakesha kwa matendo ambayo hata kuvaa kwenu hakuendani na huyo ambaye mlinena mnaenda kumkeshea. Uchi hata kwenye nyumba za ibada, huku kwenye dunia, huko kwenye mabando, usiseme uchafu usio kifani unaohuzunisha. Kwa wakati mnawaza kwamba mmeifurahia na kuongeza, na huku mmeifurahia ili kuongeza makosa, ndio mnaikaribia ile siku ya giza na wala si nuru. Kwa wengine wamevalia mavazi ya usiku, wanawake uchi, wamevaa nguo ambazo zinaonyesha maungo yao kama walivyo, ili kuwatamanisha hata waume za watu, hata kuwatamanisha hata wachungaji nao walioweza kuzifanya sherehe hizo na kuambia njooni kwa ajili ya matoleo, njooni kwa ajili ya nini?
Matoleo ya shukrani kwa kuzidishiwa miaka. Lakini Mungu anaongelea hapa kwa mstari huu wa Amosi 5 mstari wa 22. Naam, ijapokuwa mnanitolea na sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na wanyama walionona. Na mstari wa 23 anasemaje? Wakati ninaelezea, nitaelezea mstari wa 23 kwamba nami ijapokuwa mnatoa sadaka zenu za kuteketezwa kwa mujibu wa namna ambavyo wachungaji wenu walivyowaongoza, Bwana anasema sadaka hizo za kuteketezwa na sadaka zenu za unga ama hizo fedha hata zikubali. Kwa nyingi hazijakubalika, nyingi hazijakubalika, kwa sababu hata mwingine amepeleka sadaka ili hali mwaka huu ana ndugu yake hajapatana naye. Patana kwanza na ndugu yako. Wengine hawajapatana na ndugu zao, magomvi wanayo, lakini wameenda usiku kwenda kuzitoa sadaka. Je, mlimtolea Bwana? Na ndipo anasema sitazikubali na wala sitaziangalia sadaka za amani yenu. Kwa Mungu, katika hayo mlioyatenda usiku huo, katika uchafu mwingi na uzinzi juu yake na mavazi ya kikahaba mliovaa kwa kusema ni usiku, waimbaji wa nyimbo za Injili mkipanda kwenye majukwaa na madhabahu na nguo za kikahaba, mkiwaza kwamba mlikuwa mnamtolea dhabihu za sifa, dhabihu za kumwabudu, lakini anakuambia sijazikubali. Anasema sitaziangalia na sitazikubali. Na anasema mstari wa 23, Amosi 5:23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Anasema kabisa niondoleeni, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Hataki hata kusikia sauti za vinanda, hataki. Kwa tunaona namna gani hata waimbaji waliokuwa wanaisema wanaisherehesha hiyo siku ambao wao wanadai kwamba ndio usiku wa kuamkia mwaka mpya, na ilihali hata Biblia ituonyeshi kwamba siku inaanza saa 6 za usiku, bali pale panapopambazuka siku inaanza. Basi hata walioenda kuzifanya sherehe hizo kwa kutoa dhabihu kwa nyimbo, Mungu ameziona ni kelele, na hivyo vinanda amesema nitoleeni kelele zenu, kwa maana wengi wameenda uchi, wengi wameenda kumwabudu, wamevaa kabisa nguo za zinaa. Baada ya kutoka kwenye nyumba hizo za ibada, wanaanza kuchukuana, wengine gesti, wanakwaya hapo wanachukuana, waimbaji hapo wanachukuana. Hakuna chochote mlichokitenda katika mikesha hiyo ya usiku mlioifanya Mungu hajaona. Hakuna chochote ambacho Mungu hajaona. Kwa hiyo mmeongeza makosa na kuikaribia ile siku ya kulipwa ambayo itakuwa giza kwenu na wala si nuru. Kwa wakati mmetoa matoleo hizo usiku mkitegemea kwamba kupitia matoleo yale itakuwa baraka, maana baraka kwa mtu ni nuru, na wala itakuwa nuru bali ni giza. Maana mlitoa sadaka zenu, mlitoa nyimbo zenu, ili hali maandiko yanasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Lakini hata miili yenu, hata nyimbo zenu, maana moja kwa moja unapotoa sauti ni sehemu ya kiungo cha mwili kimetumika. Je, mlipozitoa na ili hali mmevaa nguo za kutukanisha Ukristo, za kumtukanisha Kristo, anasema hizo dhabihu hajazikubali, wala hizo ibada hajazikubali. Kwa mujibu wa kitabu hichi Warumi. Kiangalia kitabu hichi cha Warumi. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu unenaye na kanisa lako, kwa maana naamini wapo ambao unataka warudi katika njia. Warumi 12 mstari wa kwanza unasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo hakuna ibada iliyofanyika katika huo usiku katika hali ya utakatifu, na hata katika nyingine zilizofanyika ni chache sana, ni chache sana zilivyoweza kufanya angalau, lakini nyingi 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 Mungu ameona katika macho yake ya rohoni. Ameona, maana macho ya Mungu kimbia kimbia huku na humu duniani mote, akiangalia namna gani hata matoleo ya miili yenu mlioipeleka, mmeenda uchi, mmeabudu, mmesifu mkiwa uchi. Baadhi ya wanawake wamevaa nguo zilizobana zimewachonga kuanzia juu, ule ni uchi. Unapoonyesha tayari umevaa nguo imechonga kuanzia juu mpaka chini, ule ni uchi, utupu, na umeenda kuwatamanisha katika dhabihu yenu mnaodai kwamba mmetoa dhabihu ya nyimbo za sifa, dhabihu ya nyimbo za kuabudu, ili hali matendo ya muonekano wa nje hata kwa mavazi mliovaa hayampi Mungu utukufu, hayampi Mungu utukufu, na wala hiyo ibada inakuwa haina maana kwake. Ndio maana anasema sikukuu zenu niondoleeni kelele zenu, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Amosi, niondoleeni kelele zenu. Kwa hizo zilikuwa ni kelele katika hiyo mikesha, hizo fataki mlizopiga, hiyo mizinga mliopiga, hata wengine ni viongozi wa nchi za Tanzania, nchi mbalimbali duniani, ni kelele, ni kelele zenu. Nasema nao ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu na za kuteketezwa, sitaziangalia sadaka zenu za amani wala za wanyama walionona. Niondoleeni kelele zenu za nyimbo zenu. Tunaona anasema niondoleeni, maana mlikuwa mnataka ibada yenu mliofanya ibada zenu hizo ili ziwe dhabihu na zikubaliki. Anasema je, mlitoa miili yenu kweli kweli kwa Bwana, au mlitoa kwa ajili ya manufaa na faida zenu pia wachungaji? Je, mlitoa kwa ajili ya Bwana? Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Mstari wa 24 anasema lakini hukumu na iteremke kama maji, kwamba hukumu ya Bwana itateremka kama maji na haki kama maji makuu, kwamba itateremka hukumu kutoka mbinguni. Ndio maana naambia mmeongeza mwaka mkiwa mnasherekea kwa hali ya upotovu na uchafu wa hali ya juu. Kwa hiyo hukumu itateremka kwenu kama maji yanavyoteremka kutoka gengeni, na yakiteremka kwa kasi, yakiteremka kwa kasi ni giza kwenu na wala si nuru. Na Isaya 1 mstari wa 11 aliposema nami, roho hiyo iliniingia, na iliponiingia ikanitetemesha, na ilipokuwa ikinitetemesha nikasikia yeye aliyesema na mimi akasema, waambie sikukuu zenu sijafurahiwa nazo. Tena akasema amezidharau. Isaya 1:11 mpaka 20 inatuambiaje? Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Huo wingi wa sadaka ambazo mmemtolea usiku huo wa uchafu mliokuwa mnaufanya na mavazi ya kikahaba, huku mkisema mnamtolea nyimbo za sifa na maabudu, huku mmevaa uchi kwa kudai kwamba ni usiku. Tushone na nguo za sare, tushone na masuruale. Wengine mnasema mnavaa nguo hizo kwa lengo la kusema kwamba ni kwa sababu ni usiku. Kwa hiyo hiyo siku imekuwa ni usiku wenu wa kuvaa uchi, sio usiku wa Bwana, sio usiku wa kuukaribisha mwaka. Kama kweli mnadai hayo. Anasema huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Wingi wa nyimbo hizo mlizoimba una faida gani? Vinanda hivyo mlivyompigia una faida gani? Asema Bwana. Anasema nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume. Amejaa mafuta ya kafara ya kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi wala ya waume. Maanake huko huko kulikuwa na washirika namna hizi. Kulikuwa na washirika kama aina tatu bila kukosea. Kulikuwa na kondoo waume, kulikuwa na kondoo, maana maandiko yanatuambia kondoo wangu nawajua, nao wanisikia, nao wanifuata. Kwa anasema yani mlimtolea kama sehemu ya kusema ni mafuta, harufu ya manukato. Na anasema na wanyama, mkaona mnatoa kwamba na wanyama walionona kama vile Habil, Kaini na Habili. Habili akatoa wanyama akiwaza kwamba ametoa kitu kilichonona, na huku Mungu akisema nami sifurahii damu ya ng'ombe, sifurahii damu ya ng'ombe wala wanakondoo wala ya mbuzi waume, wala ya mbuzi waume. Mjapo mstari wa 12, Isaya 1 mstari wa 12, mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mkononi mwenu? Ni nani aliyetaka neno hili mkononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Mmekanyaga nyua za Bwana, mmekanyaga kwenye madhabahu za Bwana, lakini ni nani hata anayetaka maneno ambayo Mungu ametupa mkononi mwake ili wabadilike? Nani anayataka? Nani anayataka? Mnafurahia kwamba Mungu amewapa mwaka, lakini mnapoletewa maneno ya Mungu, nani anayataka? Hakuna anayeyataka. Na leo mnamfurahia yeye aliyowaongezea miaka ili muongeze makosa, na ili hali hamtaki yaliyo yake, hamtaki maneno yake, hamtaki kupita katika njia. Maana yeye anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Kristo. Hamtaki kupita kwenye njia ya neno la Mungu linavyosema, linavyodai, kwa kusherehekea hata katika hali ya utakatifu, hata katika mienendo ya mavazi yenu wanawake, hata katika mienendo ya mavazi yenu wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, hata katika hali ya nyimbo zenu mkimwimbia katika hali ya utakatifu, ili kupitia mavazi yenu ninyi wanawake msilitukanishe jina la Kristo. Maana mtu akikutazama anasema ameokokaje yule? Angalia hata anavovaa, anavaa sawa na wadunia wanaojiuza. Anavaa nguo vipedo, nguo za uchi, tracksuit hizo za kubana, ili kuonyesha kwamba maumbile yenu. Kwa ilikuwa ni usiku wa matamanio, watu kutamani wake za watu. Ndio kilichokuwa kikifanyika katika nyumba za ibada zilizoazimisha kusema ni siku ya mwaka mpya saa 6 za usiku. Ndio matendo machafu yaliyokuwa yakifanyika. Na hapa anasema ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu? Katika wale waliowahi kudai kwamba wamepeleka sadaka za matoleo mbele za Bwana ili azipokee, huku hamtaki maneno yake, hamtaki maonyo yake, hamtaki kufundishika na yeye, hamtaki kupita katika njia zake. Anasema amezikataa hizo dhabihu zenu na sadaka zenu. Na anasema mstari huyo wa 13, msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano. Kwamba wachungaji pia mnadiriki kuita makutano. Siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada, hayawezi. Kwa hapa naeleza, msiniletee matoleo tena ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya wa Sabato, kuitaka makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada yenu. Na anaendelea kuelezea sikukuu zenu, mstari wa 14, Isaya 1 mstari ule wa 14, anasema sikukuu zenu na mwezi mpya, kama sikukuu hizi zenu za mwaka mpya huu na karama zenu. Na hapa tunaona anaeleza sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Nafsi yake imezichukia. Nafsi yake imezichukia. Narudia tena, nafsi yake imezichukia, imechukia mambo hayo, yanilemea, nimechoka kuyachukua. Mungu anadai kwamba amechoka kuchukua sikukuu zenu hizo, amechoka kuchukua makutano yenu hayo ya ibada za kuvaa nguo za uchi, hata katika siku za ibada, hata katika hizo siku mlizokuwa usiku wa mwaka huu ulioanza 2024 na miaka mingine yote. Kwa wale ambao hamtaki kubadili mwenendo, anasema nimezichukia na nimechoka kuyachukua. Na anadai kwa mujibu wa kifungu hichi cha Isaya 1:15, nanyi mkunjuapo mikono yenu, kwamba unapokunjuka kutoa matoleo, sadaka, fedha, manemane, uvumba na kila namna, anasema nitaficha macho yangu msinione, nisiwaone. Kwa hiyo watu waliofanya uchafu, watu walienda kwenye nyumba za ibada wamevaa uchi, watu waliojikuta hata watumishi wa Mungu, unakuta Mungu anainua watumishi wake, maana anasema nitawainua wachanga kuwaibisha wenye hekima ambao wanajiona kwamba ni wachungaji wenye viwango vikubwa vya kuhubiri, wana viwango vikubwa au wana muda mwingi katika utumishi. Anasema hivi, nitajificha, nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone, nisiwaone. Kwa Mungu ameficha macho yake ili asiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu, mikono yenu imejaa damu. Hivyo yawapasa kwa mujibu wa kifungu hichi cha Isaya 1:16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane, mteteeni mjane. Na hapa anasema haya, njoni na tusemezane. Kwa hiyo baada ya hapo mtakapojitakasa na kujisafisha, anasema sasa ndo msemezane naye, msemezane naye. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, kwamba katika maovu hayo dhambi zenu zijapokuwa hizo nyekundu sana, zitakuwa nyeupe. Mnapoamua kuchukua hatua ya kujitakasa, ndo mkasemezane naye, ndo mkasemezane naye kwamba dhambi zenu hizo zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi kama kanisa. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kinywa cha Bwana kimenena haya.
Nafikiri mmeelewa, maana mwenye masikio aambiwi sikia. Na Warumi 2 mstari wa 4 unaendelea kusema, au mwaudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, msijue ya kuwa wema wa Mungu wawavuta mpate kutubu, mpate kutubu. Bali kwa kadri ya ugumu wako na moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Ndicho mnachojiwekea kwa hasira na hukumu ya Mungu. Bali kwa Warumi 2 mstari wa 5, bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba kwa ajili, kwa hasira, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ambayo ni hukumu ya Mungu mwenye haki, na imekaribia kadri mnavyoisogelea miaka, kadri mnavyoongeza miaka mipya. Kwa wakati mnafurahia, wala si furaha. Ndio maana ilihali bado tukiendelea kuvalia mavazi haya ya magunia, tukijua kwamba sikukuu zote mnazoziadhimisha wakati huu Mungu hazifurahii. Yawapasa mkae ndani ya magunia mkilia, mkiomboleza, ili dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, Mungu moja kwa moja ziwe safi na nyeupe kama theluji. Ijapokuwa ni nyekundu, basi ziwe nyeupe kama sufu. Na mkikubali maneno haya, mkikubali maneno haya yatokao kinywani mwa Mungu kupitia kinywa hichi, basi mtakula mema ya nchi, mtakula mema ya nchi. Bali mkikataa na kutii na kuendelea kuasi, kwa mujibu wa kitabu hichi cha Isaya 1:20, bali mkikataa kuasi mtaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Baada ya kunijuza hayo na kukataa nyimbo hizo na sikukuu zenu, na amesema amezichukia, hata sadaka zenu hajazipokea. Je, na kuuliza wewe unayetufuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV, nikiwa katika nchi ya Tanzania, je, siku ya Bwana kama hamtageuka, je, siku ya Bwana haitakuwa giza? Kwa mujibu wa kitabu hichi cha Amosi 5 mstari wa 20, Amosi 5, nikiwa naenda kuhitimisha, Amosi 5 mstari ule wa 20 inasema hivi: je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Hapa anasema wala haitakuwa, itakuwa haina mwanga. Na hitimisho la ujumbe kwa kanisa lote duniani na pia kanisa Tanzania, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Amosi 5 na makanisa yote Tanzania na duniani kote, siongelei Tanzania na duniani kote, kwa mujibu wa kitabu hichi cha Amosi 5:16 na mstari wa 19, 16, 19 inasema, kwa ajili ya hayo asema Bwana Mungu wa majeshi aliye Bwana, kutakuwako maombolezo katika njia kuu zote, katika njia kuu zote, nao watasema katika njia zote, ole, ole. Nao watamuita mkulima aje kuomboleza, nao walio hodari kulia waje kuomboleza. Tena katika mashamba yote ya mizabibu, akiongelea mashamba haongelei shamba la mahindi, anaongelea kanisa. Kanisa ni shamba ambalo linazaa.
Mizabibu. Kwa anaongelea mzabibu, anasema nilikupanda kuwa mzabibu mwema, mbona umekuwa mzabibu mwitu? Ndio maana anasema tena katika mashamba yote ya mzabibu kutakuwa kilio, kutakuwako kulia. Katika makanisa yasiyokubali kutubu kutakuwa kulia. Kwa maana mimi nitapita katikati yako, asema Bwana. Atapita katikati yako. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ambayo inaongezwa, inakuja ama inawafikiria kupitia miaka inayozidi kuja katika maisha ya watu. Kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza na wala sio nuru. Ni kama mtu aliyekimbia simba, kwamba ni kama mtu aliyekimbia mwaka huu anasema nimeponea, nimekimbia, nimeponea mafuriko, matetemeko, tufani, vimbunga, COVID. Tauni inamaanisha COVID-19. Wamekimbia El Nino, mafuriko, ni kama dubu. Kwa anasema ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akaegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Tubuni sasa ili muepukane na hasira ya mwanakondoo inayokuja juu ya wale wasiosikia. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Amen.